Kupenda so kifani, Allah anashuhudia, haupimiki kwa mizani. Upendo nilokupatia ningeipata wapi thamani bila ya wewe kutuonesha njia? Mjumbe wa Rahmani, kipenzi chake jalia, umepambika dini, tabia isomithilia, mpole umejawa na imani, wanyonge hukuwabagua. Hata ukinikata ulimi nitakusifu kwa vitendo, umenibadilisha mimi kwa wako mwenendo, japokuwa uhemi tunaishi na vyako vitendo. Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Twakutakia rehma na amani, kipenzi cha umma. Moyo wangu huwa furahani kuyafuata uliosema. Baada ya kukusoma nimejifunza mengi kukuhusu, daraja alokupa Karima, kiumbe bora kuliko vyote mtukufu. Dunia nzima wangekufuata, wangekujua vyema, si nusunusu. Ulimwengu ungebaki salama kama wangerudi kukudurusu. Hakuna kalamu itakayofika kina cha kuzipamba sifa zako. Hakuna mtaalamu mwenye kukusadifu akahitimisha uzuri wako. Natamani uone moyo wangu, huione nafasi yako. Natamani nikuone ndotoni, walau nywele wako. Ya Allah, nakuomba nifufue kando yake, na shauku ya kumtazama niione nuru yake. Utamu wa jina lako ladha haishi kinywani, ubora wa sifa zako mithilie hatokei tena duniani. Ya Rabbi, nijalie niwe mfano wake, niwe naye peponi.
Mjumbe wa mwisho wa Allah usiye na shaka, kiongozi wa mitume wote, hakuna atakayefuata. Umetuletea suluhisho kwa kila lenye utata, umetupa mafundisho kwenye Sunna na Qur'ani iliyokamilika. Umma unateketea kwa kukosa maarifa, wangeyajua uliotuletea wasingetaabika, wasingefanya shirki kutafuta tiba na mafanikio, wangeirudia Qur'ani katiba kukidhi zote haja zao.
Lau Qur'an ingeteremshwa kwenye milima, ingevunjika vipande vipande. Mola kaishusha kwa mtume mtima, umehimili kwa utukufu wake. Tuswame kwa kuacha suna zako mwerevu, tumebaki na za mavazi kufuga ndevu. Tumeacha zako tabia kimatendo nyenyekevu, ndo sababu wasona dini kuchelea kuupata wokovu. Wengi hawasilimu kwa kuwatazama Waislamu, imekuwa adimu kumpata mfano wako mwadhamu. Mengi ya dini yamepotea, limebaki jina lako. Imani amejifia akabaki tu kwenye maandiko. Qur'ani imesawiri herufi tu, kwenye nyoyo kimatendo haipo.
Wengi waliopata elimu hawajaelimika, wamezidi kuwa wajinga, wamepoteza ya dini, nidhamu wanabomoa badala ya kujenga. Siku hizi wanashindana kutoana kwenye Uislamu wazi, mitandaoni, kwenye runinga. Wameiacha hekima yako mwalimu, kukosoana kwa heshima kujenga. Kibri kinawafanya wasielewane, kila mmoja mbora kuliko mwenzake, imetufanya tutengane. Wanasahau umefikisha dini kwa jasho na damu, tuwe pamoja tufaane.
Uloyaogopea ndo yamekuwa. Waislamu tunagombana kisa dunia, kujifaharisha na ukabila, wengine kuwabagua, kisa siasa, tuseme hata salamu kutoa, kulala njaa kwa jirani mwingine akavimbiwa. Ubinafsi nafsini umetuingia, kuishi pamoja kama waumini tumepuuzia. Leo kila mtu mimi, undugu wa imani umepotea.
Role model uliyetukuka, mwenye vazi la utukufu, unasifika kwa ukweli na uaminifu, kauli zako thabiti, kinywa chenye uadilifu, moyo wenye msimamo, hukudanganywa na sarafu. Kuliko unavyojipenda uliwapenda watu maradufu, japo walikung'oa jino na kumwaga damu, hukuwaombea upotofu. Nihitimishe kwa kukushukuru mwongozo kutufikishia. Dunia iliangaza nuru ulipozaliwa, ishara kutoweka huru, kuwa mbali na ujahiria.